Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba, na tunamshukuru Mungu ya kwamba juzi tulikuwa tuna mfungo mzuri wa urejesho, na tunamshukuru Mungu, shuhuda zimekuwa zikimiminika nyingi za kwamba Mungu amerejesha vile vitu ambavyo vilikuwa vimepotea kwa muda mrefu. Na jana nikafurahia sana ushuhuda wa mtu mmoja, binti mmoja ambaye alikuja hadi kanisani kuja kushuhudia, na baada ya maombi ya jana mapepo yakawa yanaongea vitu vya ajabu sana. Yakawa anasema tulitaka kumuua huyu, na ni ukweli. Siku ile ya Ijumaa alikuwa amenipigia simu na kuniambia, mchungaji, hali yangu ni mbaya sana, ninaona kabisa nakufa. Na kabla ya hapo ilikuwa ni wiki iliyopita pia alikuwa anaisikia hiyo hali ya kufa kabisa. Nikaambia njoo kwenye ibada ya Sinza, na nikaambia ibada ya Sinza kimsingi ni ibada ya watu wa Anza Siku na Bwana, ili pale ambapo wanataka kuonana mimi moja kwa moja basi waje Sinza pale Jumatano, njoo. Akaja pale tukamwombea akafunguliwa. Sasa siku ya Ijumaa akawa amekutana na shida hiyo hiyo, mapepo yametaka kuichukua roho yake kabisa, na mimi nikawa naona roho ya mauti kwake. Sasa jana mapepo anasema kama isingekuwa ibada ya urejesho jana, Jumamosi wanasema kama isingekuwa ibada ya urejesho jana tungekuwa tumeshaichukua hii roho hii. Yaani haya maibada ya Anza Siku na Bwana yanatuudhi sana. Tunataka kuchukua roho yake usiku, unakutana na ibada ya usiku. Tukitaka kuchukua roho yako asubuhi, unakutana na Anza Siku na Bwana ya asubuhi. Yaani yanachukia. Ndani yangu mimi nikawa nafurahi kwa sababu kama unaona hata mapepo yanashuhudia ugumu wa kuitoa roho ya mtu kwa sababu anafuatilia ibada zetu za Anza Siku na Bwana na ibada za usiku, ni ushindi mkubwa sana kwa Mungu. Na tunasema Mungu apewe utukufu kwa sababu ni jambo hili la Mungu ambalo anaweza kuwafanya protection, kuachilia protection kwa watu wake, na hatimaye shetani ye mwenyewe kwa kinywa chake kupitia mapepo yakasema ya kwamba tunapata ugumu kwa sababu ya ibada zinazoendelea. Kwa hiyo nilifurahia sana kwamba ibada zetu zimekuwa na impact, zimekuwa na matunda kwa watu wengi, zimekuwa ni baraka kwa watu wengi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo na tunazidi kuziombea. Na leo nilikuwa namuuliza Roho wa Bwana kwamba leo sasa Roho wa Bwana, ratiba ya leo ikoje? Kwa sababu bado mfungo unaendelea, lakini sikukutangazia, lakini si mbaya, tutaendelea. Lakini nikamwambia Roho wa Bwana, ratiba ya leo ikoje? Akananiambia leo baada ya maombi ya urejesho, leo utakuwa ukiomba kwa ajili ya viwango vipya, next level, kuhamishwa. Nikawa namuuliza kitu kimoja, Roho Mtakatifu, una hakika Roho wa Bwana, huu ndio wakati uliouridhia kwamba niyaombe maombi haya? Nikamkumbusha miaka ya nyuma ambapo nilikuwa nina watu kadha wa kadha fulani hivi kwenye kundi moja hivi, halafu tukawa tunakutana mahali fulani hivi tunaomba. Nikawafundisha kwa habari ya utoaji kwa muda mrefu sana, nikawafundisha kwa habari ya mafungu ya 10 kwa muda mrefu sana. Halafu baada ya mwaka hivi na kidogo, wale watu wakawa wameiva na kukomaa. Halafu Roho Bwana akaniambia wafundishe kwa habari ya kumhakikishia Mungu kwamba nikiwabariki hawataniacha. Kwa nikawafundisha kwa muda mrefu. Halafu Mungu akasema leo omba kwa habari ya kuhamishwa, wahamishwa wapelekwe viwango vipya. Sasa baada ya kuomba wa kuhamishwa wapelekwe viwango vipya, Mungu aliwabariki sana sana kiasi kwamba wote wakasambaratika, wote, kila mmoja ana biashara, kila mmoja ana magari, kila mmoja ana hiki, wakasambaratika. Nikajikuta niko peke yangu na mtu mmoja tu, wengine wote wameshabarikiwa na baraka zimewachota, wameshaondoka zao, wameendelea na mambo yao. Sasa nikawa namuuliza Mungu, imekuwaje hawa watu? Akaniambia, akasema kuna mahali fulani nilimwambia Mungu, Mungu ninaomba sasa hili somo la kuwahakikishia, la kula wao kuhakikishie we Mungu ukiwabariki hawatakuacha. Imetosha Mungu, Bwana alihubiri kila siku. Hasa Mungu alinisikia kwamba mbona nalihubiri kila siku, lakini kumbe Mungu alikuwa ananiacha nilihubiri lile somo ili watu wazidi kukomaa. Sasa nilivyosema Mungu imetosha sasa kuwahubiria.
Hawa watu akasema basi omba wapelekwe level nyingine. Walivyopelekwa level nyingine wote wakasambaratika, kwa sababu zile level zilikuja kabla hawajakomaa. Sasa leo Roho wa Bwana ameniambia tena nihubiri hili, halafu pia niombe watu wapelekwe level nyingine, viwango vingine, wahamishwe kutoka kwenye ile nafasi waliokuwa nayo, wapelekwe kwenye viwango vingine vya mafanikio. Sasa nikasema sawa, nitalihubiri hili neno, na mimi nataka leo tu nilihubiri hili neno wakati naenda kuomba siku ya leo kwamba Mungu akupeleke viwango vipya, kwamba Mungu akuhamishe kutoka hapo ulipo na kupeleka kwenye viwango vipya, kwenye level mpya. Iwe ni level za kiuchumi, kwamba uhamishwe sasa kutoka kwenye kumiliki kiwango fulani cha uchumi upelekwe kwenye viwango vingine vya uchumi. Iwe ni kwenye kung'olewa kwenye kazi moja kupelekwa kwenye kazi nyingine. Iwe ni kwenye kutolewa kwenye mtaji mmoja kupelekwa kwenye mtaji mwingine. Iwe ni kwenye kuinuliwa kutoka kwenye biashara moja kupelekwa kwenye biashara nyingine. Iwe ni kwenye kuinuliwa kutoka kwenye hali ya magonjwa na kupelekwa kwenye uzima tele. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukanyanyuliwa, ukiachana hivyo nilivyovitaja, unaweza ukaondolewa na kupelekwa kwenye level nyingine. Sasa kuna maandiko ambayo sitaacha kukusomea na kukuhubiria endapo kama upo tayari kutoka kwenye hiyo level. Kwa sababu wana wa Israeli Mungu aliwapitisha jangwani ili aweze kuwatoa kutoka kwenye utumwa, halafu awatoe na ile akili ya utumwa, maanake wanaenda kumiliki. Kwa hiyo ili mtu aliyekuwa mtumwa ambaye hamiliki na wakati ndani yake anatakiwa amiliki, kumpeleka kwenye milki lazima umpitishe. Na ndivyo ambavyo Mungu alifanya, aliwapitisha wana wa Israeli kuwatengeneza ili watakapoenda kumiliki Mungu abaki kuwa Mungu kwao, ili Bwana abaki kuwa Bwana kwao. Ni lazima wapitishwe, watengenezwe, mioyo yao iwe safi, isilewe mafanikio ambayo yanaenda kuachiliwa. Na hilo ndilo ombi langu siku ya leo, kwamba unapoenda kuhamishwa na kupelekwa viwango vipya, kati ya kitu ambacho unatakiwa kukiweka mbele sana ni kuto kubebwa na wingu la mafanikio, na ni kuto kubebwa na wingu la kuhamishwa. Kwa maana kuna kiburi cha fedha, kuna kiburi cha umaarufu, kuna kiburi cha kuhamishwa na kupelekwa viwango vipya. Sasa hicho kiburi hakiwezi kikawepo kama Bwana alikuandaa, na ni maombi yangu leo Bwana akuandae. Maana tunaona Mungu aliwaandaa wana wa Israeli kipindi anakaribia kuwapeleka kwenye level sasa za kumiliki na kutawala, kwenye level sasa za kukaa na kuwa na vitu na utajiri. Mungu aliwaandaa wana wa Israeli, na tunaona katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 tukianza kusoma kuanzia ule mstari wa 6, anawaambia sasa, hizi ni hatua chache kabla ya kuifikia nchi ya Kanaani ambayo wanaenda kuirithi huko kwenye maziwa na asali. Tunaona pale mstari wa 6 anasema, nawe uzishike amri za Bwana Mungu wako upate kwenda katika njia zake na kumcha, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuwakuingiza katika nchi nzuri, nchi yenye vijito vya maji na chemchem na visima vibubujikavyo katika mabonde na milima, nchi ya ngano na ya shairi na ya mizabibu na ya mitini na ya mikomamanga, nchi ya mizeituni yenye matunda na asali, nchi utakayokula mikate humo pasina shida, hutapungukiwa na kitu ndani yake, nchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake yafukuka shaba. Nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Jihadhari, sikia hapo sasa, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
aliyokuongoza katika jangwa lile kubwa lenye vitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyo wako, hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uweza wa mkono wangu ndio uliopatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye aliyekupa nguvu za kupata utajiri, ili aifanye imara agano lako alilowapa baba zako kama hivi leo. Ndipo itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka, kama vile mataifa yale ambayo Bwana anawaangamiza mbele zenu, ndivyo mtakavyoangamia, kwa sababu hamkutaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wenu. Sasa hapa Mungu anawaandaa wana wa Israeli kwenda kumiliki. Anawaambia, mnaona mnaenda kumiliki sasa. Kipindi hicho mmekaa jangwani muda wote. Nakumbuka wale walioingia Kanaani wote, almost wote walikuwa wamezaliwa jangwani, hawakutoka kule, kwa sababu wale waliotoka kule Misri wengi walikufa jangwani kwa makesi mbalimbali, wengine walilalamika, wengine wakafanya hiki, kesi mbalimbali Mungu akawafagilia mbali, wakabakia wachache, kizazi ambacho hicho kiliondoka kikaingia Kanaani na watu wachache. Sasa Mungu anaanza kuwajenga kwa sababu hawa watu wamezaliwa jangwani, hawajawahi kaa kwenye nyumba zao, hawajawahi kaa na kula chakula, hawajawahi kukaa na kufuga na kuwa na mifugo, hawajawahi kuwa na utajiri, hawajawahi kuona maziwa na asali vikimiminika, yani kwa maana ya utele wa maisha, hawajawahi kuviona. Walikuwa wanapita tu jangwani. Sasa Mungu anawatengeneza, anaambia sikilizeni, mnaenda mahali pale ambapo nimewaandalia. Hapo ni mahali pengine, ni next level, ni mahali pengine ambapo hapo vyovyote vile lazima utabarikiwa. No way. Yani ulale usilale lazima ubarikiwe. Yani uamke usiamke lazima utabarikiwa. Yani hapo pameshatengenezwa kwa wewe kubarikiwa. Kwa hiyo unapopelekwa hapo ni baraka tupu, ni mahali ambapo neema ipo, pasipo kulazimishwa, pasipo kuhangaika, pasipo kutoa jasho. Sasa anasema viangalieni, mnapoenda hapo kuna vitu vingi vinaweza vikawabadilisha ufahamu wenu juu ya mimi Mungu. Mnaweza mkaanza kuviangalia vile vitu mkanisahau mimi Mungu. Kwa hiyo anawaambia wana wa Israeli, anasema sikilizeni, mnaenda hapo lakini mtakapofanikiwa msije mkasema ni kwa nguvu zenu na kwa uweza wa akili zenu ndio mmefanikiwa hivi, bali mkumbukeni Bwana Mungu wenu aliyewatoa na kuwapeleka katika nchi ya jangwa, mkatembea na akawalinda na kuwalisha mpaka leo mkafika hapo. Kwa huyo ndio mtakao kumkumbuka, msije mkasema ni nguvu zenu ambazo zimewapa ninyi utajiri. Anasema angalia na wapa angalizo, msipokumbuka nitawaangamiza kabisa, nitawaangamiza kama mlivyoona nawaangamiza adui zenu jangwani, na wapiga Waamori, na wapiga Wahivi, na wapiga Wahiti, na wapiga na mbele zenu mnaona wakiangamia. Vivyo hivyo ndivyo nitakavyowaangamiza endapo hamtaweza kukumbuka ya kwamba baraka hizi zinatokana na mimi. Kwa ni vitu ambavyo muhimu sana, ni somo muhimu sana kabla ya kuvushwa. Na hili ndio somo muhimu ambalo Mungu aliwapa wana wa Israeli kabla ya kuwavusha, kuwapeleka sasa mahali pale ambapo pana utajiri, ambapo hata mimi leo ninapoongelea next level, viwango vipya, ninapoongelea kuhamishwa kutoka kwenye hali moja kupelekwa kwenye hali nyingine, ni lazima kabisa nikuelekeze na nikueleze haya mambo yote. Huwa nawaambia watu wengi, naambia sikia, mambo ya rohoni au mambo mafanikio ya mwilini yanahitaji unyenyekevu na yanahitaji kutengenezwa. Unapokuwa na fedha ambapo hukuwahi kuzimiliki ni rahisi kubadilika. Unapokuwa na umaarufu ambao hukuwa nao ni rahisi kubadilika. Kwa sababu kuna watu wengine Mungu atawapeleka wataanza kujulikana. Kuna mahali fulani Mungu akikuinua unakuwa maarufu. Je, unaweza wa kumtaja Mungu na kulitaja jina la Bwana ingali u maarufu? Kwa hiyo unapokuwa na hela ni rahisi sana kugeuka.
Unapokuwa maarufu ni rahisi sana kugeuka. Mungu atakupandisha, unakuwa kiongozi. Unapokuwa kiongozi pia ni rahisi kugeuka na kumsahau Bwana Mungu wako na kujiinua na kuona kama nafasi yako, ile position ndio inayokupa wewe yote ambayo yanakujilia, ama fedha zako ndio zinazokupa yote yanayokujilia, ama umaarufu ndio yanayokupa vyote vinavyokujilia, ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya utumwa. Ya saizi upo katika hali ya utumwa kwa sababu yamkini unafanya usichokipenda, unakula usichokipenda, unakula kwa sababu ndicho una uwezo nacho, ni utumwa huo. Yamkini unavaa kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wako, ni utumwa. Bado haujafikia kwenye level za kumiliki na kutawala, kwa maana mazingira, situation ndio zinazo kudrive. Unaishi kwenye nyumba ambayo ndio uwezo wako, si kwamba umeshindwa kwenda kuishi sehemu nzuri ambazo ni za kifahari, ndio uwezo wako. Kwa hiyo unachagua mahali pa kwenda kuishi. Hata unavyomwambia dalali akutafutie nyumba, unataja mahali ambapo level za fedha yako ndio zinaruhusu. Kwa uwezo ukataja tu ukasema nataka unitafutie apartment ya Oysterbay, na wakati wewe mwenyewe unajua kabisa ya kwamba hela mfukoni mwako iliyopo ni shilingi 60,000, uwezo ukaomba apartment ya Oysterbay. Kwa hiyo unasema tu kwamba naomba unitafutie chumba kimoja, kisiwe na umeme, kisiwe na umeme. Sasa hamna mtu asiyependa chumba ambacho hakina umeme, lakini unatafuta kwamba hapa Dar es Salaam utafute chumba ambacho hakina umeme, ni utumwa. Kwa hiyo unajikuta una maisha na kuendesha. Sasa unapobarikiwa na kupelekwa viwango vipya, wewe unaanza kuchagua mahali unapotaka kwenda kuishi. Sio kwamba fedha ndio unachagua ujenge wapi, unachagua. Kwa sababu mtu anaenda kujenga huko wapi, Kinyerezi ndani huko, sio wapi, karibia na wapi, Wagwepande wapi huko, kwa sababu viwanja ndio vinakopatikana kwa bei rahisi. Sio kwamba anapenda kwenda kujenga kule, kwa sababu kuna sehemu akigusa tu viwanja hapa mjini anaambiwa milioni 300. Sasa hivi milioni 300 ninunue kiwanja tu cha miguu mingapi kwa mingapi? Wa bwana, wacha niende huko polini. Kwa hiyo unamuona huko, unaweza kadhani ya kwamba ameenda kutafuta mlima wa maombi kama tulivyoenda sisi kutafuta mbali polini huko. Kumbe ameenda kwa sababu ya unafuu. Kwa hiyo bado huko kwenye utumwa. Kwa hiyo utumwa unapoondolewa, una uwezo wa kununua kiwanja mahali popote, una uwezo wa kununua nyumba mahali popote, una uwezo wa kula chakula chochote, unaweza kusafiri nchi yoyote na kwa wakati wowote, watoto wako wasome shule unayoitaka wewe, yani unanunua gari unalolitaka wewe. Kuna next level Mungu anakupeleka, kuna viwango anakupeleka. Swali linakuja, je, Mungu atabaki kuwa Mungu kwako? Je, moyo wako utabaki kumpenda Mungu? Unajua bado utaendelea kuzisikiliza ibada za Anza Siku na Bwana? Je, utaendelea kuliitia jina la Bwana? Kuna vitu ambavyo leo unaweza ukasema, ya mimi we nimwache Mungu. Wewe mimi najua aliko nitoa. Sikiliza, ni kabla havijaja, lakini ukishapelekwa sasa na ukishaenda sasa, hizo kauli huwa zinasahaulika kabisa, huwa zinasahaulika kabisa. Jana nilikuwa napambana kanisani na kijana wangu mmoja hivi, na nikamwambia maneno magumu sana. Kweli nilikuwa vibaya, nilimwambia maneno mazito sana, na kwa sababu alikuwa anajitoa kanisani, anajitoa sana, ni kijana wangu kabisa, na nikampenda kweli. Yani alikuwa anajitoa, alikuwa ukimpa kazi haiharibiki, haiharibiki kabisa. Kwa hiyo sasa siku moja nikamtuma, nikamwambia hebu nenda Kariakoo. Akaniambia, baba, hizi taa hizi tunaweza tukazifunga wenyewe, hizi tunazifunga wenyewe, mimi nitazifunga, haina haja ya kumuita fundi. Akaenda akazifunga zile taa, kanisa zima akafunga taa vizuri, yuko vizuri na muda wote yuko kanisani. Sasa baadaye nikamwambia Mungu, nikasema Mungu, namwangalia hivi, nikaambia Mungu, natamka baraka kwa huyu kijana. Mungu, nataka umpe kitu ambacho moyo wake, ayayaya, Mungu ninaachilia baraka, Mungu ninaziachilia ziende. Nikapiga magoti nikamwambia Mungu ziende, nikazitoa baraka zote nikaziachilia. Ndani ya muda mfupi tu akanunua gari peke yake, endo na gari, akanunua gari. Alivyonunua lile gari tu akamshangilia Bwana, oh, nimepata gari, nimepata gari, ni gari fulani la kubeba mizigo nimepata. Sasa nikamwambia, unajua Mungu amekupa ile gari kwa sababu umekuwa mwaminifu na Mungu, ni moyo wangu uliamua kuziachilia hizi baraka na Mungu atende. Ninajua muunganiko wa kinywa changu na Mungu. Ninajua nikiongea nini Mungu anafanya nini. Naelewa. Kwa hiyo nimetamka baraka, na kwa sababu ulifanya 1 2 3, hizi baraka zimeachiliwa kwako. Kwa akashukuru, akashukuru. Mara tu baada ya kupata hiyo gari, hata Tabia zikaanza kubadilika. Kanisani haonekani tena, muda wote yuko bize, yani kila kitu yuko bize, yuko bize, kila kitu yuko bize, kanisani vurugu, yani amebadilika kabisa. Na ikafikia kipindi juzi juzi hapa tunataka kwenda kufanya injili. Sasa tunataka tutafute gari litakaloweza kutubebea mizigo, nani viti vile twende tukaviweke pale. Ye badala ya kusema atumike, yeye ndo akatuchaji hela kubwa ya kupeleka vile vitu kuliko hata gharama za magari ya kawaida. Sasa ndani yangu nikaangalia nikasema, huyu ndio mtu ambaye baraka ziliachiliwa kwake. Leo kamsahau kabisa Mungu. Hata kwenye mkutano wa injili anataka kulipwa tena kwa hela ambayo haijawahi tokea. Alafu mbaya zaidi, alivyoona nimemkumbusha, nikamwambia unajua nimekukumbusha wewe. Wewe unajua kwamba hilo gari umelipataje? Unalikumbuka? Unakumbuka nini limekujaje? Alivyoona nimemkumbusha hivyo akasema basi kama hivyo nawapunguzia, akapunguza bei. Lakini bado nikawa najiuliza, huyu ina maana ameshindwa kutoa msaada wa hili gari litumike kwenye kazi ya Mungu. Sasa alivyoona amepunguza, kesho yake akasema bwana, gari langu mimi limeharibika, liko garage. Sasa kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu anaona gari lake litatumika. Kwa ameona bora aliweke liwe garage. Ndani ya moyo wangu nikaondoka, nikaambia, amesema liko garage, nikaambia sasa tafuteni gari jingine. Halafu sasa bahati nzuri akashituka, akafanya vitu vyake kama kawaida, kwa sababu nilitaka niende mahali pale pale, nikasimame mahali pale pale ambapo niliita gari likamfikia. Nilitaka niende nikasimame hatua ile ile mahali pale pale, nikalitamkia hilo gari kukaa gereji kama alivyosema. Kwa hiyo nilipanga kwenda kusimama mahali pale pale, na nikamwambia jana alivyokuja, nikamwambia una bahati ulisimama pale, maana nilitaka niende nikasimame mahali pale pale na hilo gari lingebaki hapo hapo garage. Ungeuza kimoja baada ya kingine, ungeuza tairi peke yake, ungeuza steering peke yake, ungeuza scraper na ungerudi sifuri. Kwa nini nasema hivyo? Si mimi nayosema, ni hasira ya Bwana inanitafuna kwamba kwa nini tumeshindwa kufanya kazi ya Mungu na huyu mtu amebarikiwa na ameshindwa. Kwa jana akafika akasema, mchungaji, ninaomba unirehemu, na ndani ya moyo wangu nikazirudisha zile baraka, nikasema barikiwa na ukaongezeke. Kwa hiyo najaribu kukufundisha kama mfano wa ule uhalisia kwamba mtu unapokuwa hujabarikiwa ni rahisi sana kusema mimi nitasimama, lakini ukishabarikiwa moyo unageuka, moyo unabadilika. Unaweza ukashangaa mtu ambaye saizi unajitoa, mtu ambaye saizi uko mlima wa maombi unachangia, tukaununue mlima wa maombi. Mchungaji amesema zimebakia siku 15, mlima wa maombi, basi acha nihangaike. Lakini Mungu atakapofungua milango, kama sijakufundisha hiki, unaweza moyo wako ukageuka, halafu ukajikuta badala ya baraka unatembelea laana. Kwa hiyo angalia sana, nataka nikufundishe na nimekutolea mfano kwa umakini sana, na nataka unielewe vizuri sana, kwa sababu leo mimi niko kwenye mfungo kwa ajili ya kukuombea wewe, Mungu akupeleke viwango vipya. Kuna watu watapelekwa viwango vipya. Nataka nikuambie kitu kimoja, lishike hili neno, lishike hili, usiliache, kwa sababu usije ukakengeuka ukarudi nyuma halafu ukaangamia. Maana Mungu amesema kwamba endapo utarudi nyuma hautalisikia tena neno la Bwana na ukasahau ya kwamba Mungu alikufanikisha. Anasema hakika utaangamia, kama nilivyoangamiza wale waliokuwa wanakufuatilia kule jangwani, nilivyoangamiza ndivyo nitakavyokuangamiza wewe, na utaona wakipigwa wakianguka mbele yako. Kwa hiyo kama haupo tayari, ni bora useme mchungaji, naomba haya maombi ya leo bado sipo tayari, naomba mchungaji leo yaache haya yaende kwa wenzangu, leo mimi hapana, sipo tayari. Lakini kama upo tayari, shika hili, na kama haupo tayari, ni bora useme mchungaji, bado sijakuwa kuweza kuhimili nani baraka, naomba uniache kwanza mchungaji, naomba uende na wengine kwanza, kwa sababu haya sio maombi mepesi, ni maombi hatari sana, kwa sababu Mungu anaweza akupeleka, yani ni baraka zinazoachiliwa ni papa ndani ya kufunga na kufungua, baraka zinaachiliwa. Kwa hiyo angalia sana, kwa sababu huyu kijana wangu mimi nimemwombea hata wiki haikupita. Nilivyomtamkia baraka wiki haikupita, kwa sababu ndani yangu nilitamka zile baraka, ndani ya wiki amemiliki. Sasa angalia wewe, usije nikakutamkia baraka alafu zikakushinda. Kwa hiyo nataka Kama upo tayari kutembea kwenye baraka za Mungu, lishike andiko hili nililokusomea leo, Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Uishike yote, ikae kichwani kwako muda wote unatembea nayo. Kumbukumbu la Torati sura ya 8, Kumbukumbu la Torati sura ya 8, ili utakapobarikiwa usimsahau Bwana Mungu wako. Nataka niombe sasa maombi mafupi, na nitakuwa kwenye mfungo huu wa maombi siku nzima. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako mfalme. Asante kwa ajili ya kibali chako ambacho Roho Bwana umekiachilia, ikiwa ni siku nyingine njema ambayo Bwana umeifanya na umetupa neema na maelekezo Bwana, kwa ajili ya kutupeleka katika level nyingine, viwango vipya, nguvu mpya, ushindi mpya, utajiri mpya, afya mpya, neema mpya, burudiko jipya, amani mpya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kuna mtu unamngoa katika mateso na unampeleka kwenye kicheko. Kuna mtu unamngoa katika level za kumiliki, unampeleka kwenye level nyingine za kumiliki. Kuna mtu unamuondoa katika hali ya unyonge, unampeleka katika hali ya ushindi. Kuna mtu unampeleka katika viwango vipya, unampeleka kwenye biashara mpya, kwenye kazi mpya, kwenye cheo kipya, kwenye mtaji mpya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, ninaomba unapotuhamisha kutupeleka katika viwango vipya, watoto wako, ninaomba neema yako ya kulishika agizo lako uliloliachilia kwa wana wa Israeli katika Kumbukumbu la Torati sura ya 8 likatembee ndani ya maisha ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, ninaomba neema yako, maana wapo watakaoshika sadaka zao kulithibitisha agano la kuhamishwa kwenye viwango vipya. Roho Bwana, lile agano la sadaka litakaloachiliwa, e Bwana, linapowapeleka kwenye viwango vipya, e Mungu uliye hai, ninaomba litembee na Kumbukumbu la Torati sura ya 8, ili e Mungu uliye hai lisije likaleta uharibifu mbele ya safari, maana sadaka hupiga kelele, lakini neno lako lina nguvu. Roho Bwana, tunaomba neema yako ifunikayo ikamfunike kila mmoja mmoja atakayesimama kutaka kuenda viwango vipya, utakayempeleka level nyingine, ukamtunze, ukampeleke katika viwango vya kukujua wewe, kama ulivyowaambia wana wa Israeli, mtakapobarikiwa, mtakapopata mahali pa kuishi, mtakapoinuliwa, mtakapopata fedha, mtakapopata nyumba na mifugo, msiseme ni kwa akili zetu wala ni kwa nguvu zetu, bali mkumbuke Bwana aliyewatoa katika nchi ya utumwa Misri, akawapitisha jangwani, halafu akawaleta mahali hapa. Mkamkumbuke Bwana Mungu aliye hai. Ninaomba unavyowapeleka watoto wako kwenye level mpya, wape neema. Hilo neno lisitoke kinywani mwao, hilo neno lisitoke kwenye mawazo yao, hilo neno likabandikwe na kugongwa mihuri katika mioyo yao, wanapopelekwa kwenye viwango vipya, wanapoondolewa kwenye magonjwa, wanapoondolewa kwenye uharibifu, wanapoondolewa kwenye hofu ya maisha. Mungu aliye hai, usiwasahau, usiwasahau. Mungu, ninaomba neno hili kagongwe muhuri, maana wapo waliotulia kwenye uwepo kwa sababu ipo hofu inawasumbua. Hofu itakapoondolewa, Mungu nawapa burudiko. E Bwana, wasisahau ibada zako za anza siku na Bwana, wasisahau kukurudishia wewe sifa, heshima na utukufu. Wajua kwamba wewe ndio Mungu na madhabahu hii ndio iliyopeleka katika viwango vipya. Madhabahu hii ndio ambayo Mungu uliachilia nguvu zako na kuwapeleka kwenye viwango vipya. Usiwasahau e Bwana, usilisahau kuliandika neno hilo ndani ya mioyo yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Tunaendelea kuwa na maombi, na Mungu anapokuinua basi neema ya Mungu isikuache. Nami natamka leo baraka kwako, kwa kila mtu. Nitakuwa nikisema maneno ambayo Mungu anaenda kuachilia neema kwako na kupeleka viwango vipya. Mungu akubariki sana. Ninaitwa Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0688 0686 95 30 30 ama 0744 98 25 17 ama 0713 84 21 23. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Amen.